Bila shaka basi wadia wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu za pitapita za kwangu, tupate kujua yako vipi. Naam, na kwenye pitapita za kwangu ukafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie katika eneo la Nyagacho kule Kericho. Nikaanzia kule Nyagacho Kericho, ambapo basi mrembo wa hapa Kericho Nyagacho pale alijuta kumsengenya maid wake akiwa na shoga zake, kwani kidosho alimsikia na kufunga virago kwa hasira na kuacha kazi. Habari zinasema kwamba kidosho huyo amekuwa akichapa kazi vizuri katika boma hilo, na japo mdosi wake alivutiwa na bidii zake, hakujizuia kumfitini kwa wenzake. Na siku ya tukio, yani wewe unapenda kazi yake, alafu ndio huyu anaanza kuongea tu vibaya. Kuna watu tu mdomo inakuanga iko sijui iko na nini, iko tu na ile kutaka kuongea ongea vibaya kwa mtu. Kwa hivyo ile porojo porojo na msengenyo msengenyo. Kwa hivyo alipomsengenya na msichana akasikia, aha, wananisengenya, akafunga virago vyake akaenda. Kwa hivyo huyo mdosi akaregret kwamba amepoteza mfanyikazi mzuri. Please be talking positive about watu wako wa kazi, au sio? Anyway, yalifanyika Nyagacho kule Kericho. Nikavuka moja kwa moja kutoka kule nikaenda paka eneo la Bamburi Mombasa. Kule Bamburi Mombasa kuna kisa kimoja kilitokea ambapo waumini wa kanisa moja mtaani hapa Bamburi wamesusia mahubiri ya pasta wao wakisema yanatisha. Hii ni baada ya pasta huyo kuwaambia kuwa wanafaa kujaribu kufuga wanyama tofauti akiwemo nyoka ili waelewe tabia zao. Inadokezwa kuwa majuzi pasta huyo alifanya ibada na kueleza waumini jinsi nyoka alivyoleta mauti kwa binadamu kuanzia shamba la Edeni. Kwa hivyo anasema hivi, alafu anawaambia fugeni nyoka ndio mjue. Huyu pasta eneo la Bamburi kule Mombasa. Ai, ati fugeni nyoka ndio mjue. Sawa, si wengine wafuge basi, wafuge simba ndio Ai, okay. Hata utahepa hiyo kanisa kidogo. Anyway, sijui wana haki kuhepa, sijui wasemaje. Naam, nikielekea kumalizia basi kuna kisa kimoja pia eneo la Ngara Nairobi hapa, ambapo abiria waliokuwa wakisubiri matatu katika stage iliyoko eneo hili walibahatika kutazama sinema ya bure baada ya bodaboda kumzaba mwenzake kofi akimlaumu kwa kumnyang'anya mteja aliyekuwa tayari amepanda pikipiki yake. Yaani wewe, alimwambia hivi, kwanza sikiza vile alisema. Alisema achana na hiyo pikipiki, imezeeka sana, itaharibikia njiani kabla ufike. Mteja alishauriwa na huyo Polo, na kweli huyo mteja akafuata ushauri na akatoka kwa hiyo pikipiki. Really? Unanyang'anyaje mwenzako mteja? Alafu jamaa aliponyang'anywa alimzaba jamaa kofi mpaka jamaa kaona stars. Wewe unanyang'anyaje mwenzako? Una undugu. Ah! Na huyu jamaa alikuwa na haki ya kumzaba kofi. Na mteja naye alikuwa sawa kutoka kubadilisha. Anyway, na kama angeenda nayo yaibikia njiani angesema ni kweli niliambiwa. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.